Nakupa pole Miraji kwayo yaliyokukuta, ama kweli mfamaji haishi kutapatapa. Kama ungenisikiliza yote yasingekukuta. Hilo kunguru la Zanzibar ndiyo limekupurusa. Kamishna Di Mateo. Miraji, Miraji, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, nilikwambia kunguru aligeuki njiwa, au kunisikia, ona limekukimbia. Kambonde Mtumbira. Nilikwambia kunguru aligeuki njiwa, au kunisikia, ona limekukimbia. Miraji, Miraji, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, umevamia vamia, umelivamia kunguru, pesa zimekuishia, ona limekukimbia, gharama umeligharamia, nyumba umelijengea, ulizani litatulia, ona limeota mbawa, limeondoka, limekuacha, limeondoka, limekuacha. Miraji, Miraji, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso. Nilikwambia kunguru aligeuki njiwa. Umevamia vamia kunguru hilo, umevamia vamia kunguru hilo, umevamia vamia kunguru hilo, umevamia vamia kunguru hilo, limeota mbawa alifugiki kimbia, alifugiki limeota mbawa alifugiki imekukimbia, alifugiki. Budi mzee Bondela hii hapa sasa, waambie watoto wa Dortmund, Abdara Maboksi sponsor leo. Wenzako wanafuga njiwa, wewe umelifuga kunguru, ona limekukimbia, umepotea njia, kunguru limeota mbawa, ona limekukimbia. Tex Nyago Baba Salima, wenzako wanafuga njiwa, wewe umelifuga kunguru, ona limekukimbia, umepotea njia, kunguru limeota mbawa, ona limekukimbia. Zile pesa za urisi hauna chama na ulichokifanya, bora urudi.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Steve, nilikuwa kwanza mwenzako sijaona hata siku zangu.
Kwa hiyo sasa unafikiri mimi ndo nimeziba?
Bana, mbona hii mbwa acha masiala? Mimi sina maana hiyo ambayo unasema wewe umeziba. Sijaziona siku zangu bwana, hebu acha masiala. Mimi nipo serious unajua. Sijaziona kabisa siku zangu mwezi.
Eh?
Eh.
Unajua sikuelewi. Mwezi ina siku 30. Na katika hizo siku zote, mimi zote nimeziona. We ipi hiyo ambayo unasema hujaiona?
Mungu wangu. Okay, sikiza nikwambie. Si wanawake, tunajua kila mwezi tunakuwa tuna siku zetu.
Eh.
Ndio ninamaanisha hizo, mimi sijaona siku zangu. Sijaona mwezi.
Kwa hiyo sasa unafikirije kwamba mimi ndo nime eh?
Yaani shida wewe unapenda sana masiala. Alafu mimi nipo serious unajua mwenzio.
Ah, okay. Kuwa serious. Niambie unachotaka kuniambia.
Okay. Sikia nikwambie mpenzi wangu. Mwenzako na wenzako.
Ah, asante Mungu. Lakini nilijua unataka kuniomba hela.
Mimi sitaki kuomba hela.
Ah, nilijua ndipo unapoelekea. Lakini Labda nikwambie Nancy, mimi sikupendi, sikuhitaji. Na hiyo mimba nenda katafute aliyekupa.
Hebu acha masiara bwana.
Oh.
Nipo serious na ile ambayo nakwambia, unajua.
Kwa hiyo wewe uko serious, mimi nafanya masiara. Nancy, nakujua. Nimeanza kusikia sifa zako kitambo sana kwamba wewe ni malaya. Nilijua kuna siku lazima ungekuja kuniambia una mimba yangu. Wewe ni malaya. Nancy, siwezi kuendelea kunyamaza wakati tayari nimekuona. Na hii ni kama bahati ya pekee sana kwangu kukutana na wewe. Hivyo naomba nikueleze hiki ambacho kinausibu moyo wangu na hasa kinanitesa. Natambua unafahamu kwamba wewe ni binti mrembo. Kiukweli ni binti mzuri, na mimi nakiri hilo. Na urembo wako na uzuri wako unawachanganya watu wengi, hasa mimi. Nimejikuta nakupenda. Nimejikuta natamani kila kitu kwako. Nimejikuta niko tayari hata kuutoa uhai wangu kwa sababu tu ya mapenzi yako. Ni heri nikwambie ujue kuliko kuendelea kuteseka. Nancy, najiona ni mwenye bahati kuzungumza na wewe. Sijui itakuwaje kama utanipa nafasi ya kuwa mtu muhimu kwenye moyo wako. Tafadhali Nancy, nakuomba nipe upendo. Nakupenda sana. Nakupenda Nancy.
Najua kama unanipenda Steve, lakini naogopa sana kuweka moyo wangu rehani kwa sababu sipendi kuumiza moyo wangu. Naogopa sana.
Naelewa hilo Nancy. Ni kweli wanaume tumekuwa tukiwatesa wanawake hasa kwenye mapenzi. Lakini kwa upande wangu naomba usahau. Sitathubutu kuutesa moyo wako, wala sitakufanya nikuache ulie kwa sababu ya mapenzi. Nimekuahidi. Nataka nikuonyeshe upendo uliojaa kwenye moyo wangu. Tafadhali Nancy, nipe moyo wako.
Sawa, lakini naomba nikwambie kitu.
Niambie.
Naomba uniahidi kama utanipenda, utanilinda, utanitunza na utanisikiliza pia. Maana hapa leo unanitongoza mimi, naweza nikakubali kuwa na wewe. Kesho na kesho kutwa unaweza ukanipa mimba mimi na mwisho ukanitelekeza.
Oh, sorry. Naomba nikushike. Nancy, nakuahidi nitakupenda, nitakutunza na nitakulinda. Wewe ni wangu
Kweli
kweli.
nakupenda pia.
Nashukuru.
Eti nashukuru. Unashukuru nini sasa Steve? Ina maana yale yote uliokuwa unaniambia mimi ni kazi bure.
Ndio.
Nimpelekee nani sasa hii mimba?
Nakujua Nancy. Hapa mtaani ni nani asiyekujua kama wewe ni malaya? Nani asiyekujua? Mpaka watoto wadogo hivi wanajua kwamba Nancy ni malaya. Nilijua kuna siku ungebeba mimba huko alafu ungekuja ungeniletea mimi, kwa sababu mimi unaniona ndo kama bwege mtozeni, sieleweki. Ukaniona mimi ndo kutupiwa mzigo. Nilijua. Mimi nilikuwa kwako kama mazoezi tu. Alafu mimi na mpenzi wangu isitoshe. Sawa. Lakini nakuonya mara ya kwanza na mara ya mwisho, Usiwahi tena kuleta hii mitende yako kwenye geti letu. Mimi nitakuja niikatie mbali. Ulifanya malaya wako, peleka kwa huyo malaya wako.
Steve! Steve! Steve!
Malikia wangu, binti pekee, na kuomba nipeleke kwa yule kijana, nitaenda kuongea naye. Sawa binti yangu.
Bana ndugu yangu.
Cheza mwanangu.
Mna ugomvi na wewe?
Cheza mwanangu. Cheza mavi. Au cheza nane. Asante. Kisu hii hapo.
Kwako.
Okay, nakurudisha nyuma tena.
Baba, mtu mwenyewe ndio yule pale.
Piga mwanangu.
Okay, hiyo hapo.
Poa mzee baba. Cheki.
Oh Steve, tatizo nini mzee?
Oh, mtoto mduanzi sana yani. Hebu nisikilize we malaya. Itikadi za kuja kunichafulia CV mtaani mimi sitaki. Sawa? Hiyo mimba nishakwambia sio ya kwangu. Katafute malaya uliyefanya naye malaya akakupa mimba, sio mimi. Unanielewa wewe? Alafu mimi nakushangaa kweli. Hivi we katika kitaa kama hiki unakuja kunitafuta mtu kama mimi unasema nimekupa mimba. Hivi we mimi naweza kukupa mimba malaya kama wewe? Kahaba mkubwa unajiuza, mimi nakupa mimba malaya kama wewe?
Steve, Steve, Steve.
Sio Steve, mimi nakwambia kitu cha kweli, huyu malaya anajiuza.
Kijana, nakuomba uzungumze na mimi. Mimi ndo mwenye huyu binti. Nakuomba, nakupigia magoti mwanangu. Zungumza na mimi.
Sikilize mzee. Oya, unajua mzee analeta laana zake za ajabu ajabu.
Kanyagie bwana.
Mzee wangu sikiliza.
Wewe sikia mzee anakupigia magoti mwanangu hapo, msikilize basi.
Mzee wangu mimi nakuheshimu. Sawa mzee wangu, nakuheshimu, naomba umchukue huyu malaya uondoke naye. Mimi sitaki nuksi hapa kitaani. Sawa mzee wangu.
Oh Steve, mzee anakupigia magoti hapo ujue.
Magoti kitu gani mwanangu? Magoti hata mimi napiga.
Oya
Kwani
Huyu mtu mzima
mwanangu,
magoti kitu gani?
huyo, muone mtu
kauka
Sio
mzima huyo.
mwanangu.
kauka utu uzima kitu gani?
Msikilize kwanza anaongea nini? Msikilize kwanza, huyu mtu mzima.
Nimesemaje? Nyie huyu demu wa mumji, huyu demu malaya.
Mwanangu.
Mimi sihitaji kuongea na wewe. Naomba muondoke bwana.
Ongea na mzee, mzee anakuomba kiustaarabu, ndio kuongea naye afu nakataa.
Oya, oya, oya mwanangu, mbona kama una vipi? Oya, sikiliza we malaya. Unanisikia? Malaya mkubwa kahaba uliyetifuka nywele.
Kaushie bwana.
Chukue mzee wako ondoka. Huyu mzee hajui kama mtoto wake malaya. Huyu malaya anajiuza.
Mwanangu, unawafahamu wazazi wake?
Ndiyo napafahamu.
Mzee mwenzangu, nimekusikia sana, nimekuelewa, lakini nataka uwe mtu mwenye akili, mzee mwenye busara, mzee mwenye kujua utu wake ni nini. Hivi nikuulize swali, kuna mtu anaweza kupalilia shamba asolilima? Sasa mwenye mimba hii kakataa, wewe unamleta huyu, si tumlee? Utamleaje bwana wewe wakati mwenye mali kakataa? Haiwezekani kabisa. Ama sivyo mjomba? Mjomba.
Ni kweli kila kitu kina utaratibu wake.
Naam.
Huwezi kupokea tu kwa kila mtu anayekuja. Huyu tumetelekezewa tunaye, mwingine anakuja kuletwa tumpokee, haiwezekani. Kila kitu kina utaratibu wake baba.
Haiwezekani. Ah, kabisa. Wasichana wenyewe wa siku hizi viruka njia kama nini? Mara yuko huku mara yuko huku, alafu tuchukue mzigo tuweke hapa nyumbani, alafu tusaidia nini sisi? Acheni bwana.
Lakini baba, inaweza kaa ni ya kwake.
Koma. Kama yake ndio iletwe huko.
Yake atajua na huko pembeni, hata kama itakuwa yake. Wewe hiyo yako wenyewe hatujajua nani alokupa. Hatumjui alokupa mimba hiyo mpaka leo. Unabaki kula makaa, unakula sijui nini. Yote tabu tupu unatuletea. Alafu na hii ije tena huku ndani. Wewe wazimu nini? Hawa wana njaa tu hawa. Inaleta humu ndani njaa tu hiyo. Mzee, humu ndani kashamba ni kadogo tu tunako sisi. Kama unategemea urithi kwako hakuna urithi. Aiwa, si mimba mwanangu hii bwana. Mwanangu hawezi kufanya vitu vya pumbavu kama kwa malaya kama huyu, hawezi. Hawezi. Wewe umekula kashata, umekula ufuta, alhamdulillah. Unataka kufunga funga uchukue uende nao, lakini hapa hakuna kitu. Huyu si mtoto wetu wala si mimba ya mwanangu. Mzee wangu, hawa watoto wa kike. Ukizaa mtoto wa kike ni nyanya mbovu, itakuivia nyumbani kwako. Shauri yako wewe. Wewe angalie tu, unaona kama wazuri sana, unamtetea, unamuona wa maana. Atakusumbua huyu, atakupeleka kila nyumba huyu, mwisho akupeleka Ikulu huyu. Haya.
Mimi sikutegemea kabisa kama unaweza ukazungumza maneno haya.
Umeyapata basi.
Nasema hivi, kwa jinsi ulivyo, muonekano wako, nilijua una busara. Sasa nasema hivi, sitahitaji mtu akanyage katika nyumba yangu.
Tufate nini? Uko kwako tunafanya kitu gani? Sisi tumejitosheleza bwana, utuoni tulivyo. Tuna mafuta wenyewe tumekaa. Wewe namna gani bwana? Anatuletea tumbo hapa, huyu njaa inamsumbua. Wewe unafikiri kwa mnene vile unakula wapi? Mjinga huyu bwana.
Nakupa pale Miraji kwayo yaliyo.
Hawa ni mwezi wa tatu unakumbuka. Unakumbuka eh?
Kawaida sinakuwa ni miezi 8.
Miezi minane. Miezi minane, miezi minane.
Sasa baba na wewe ukivuna hawa bwana, ukimaliza ukipata hela bwana sio unazikichia zote bwana. Sio na mimi kijana wako nakusaidia hapa.
Wewe unasaidia bila kazi gani nyingine? Wewe ningekupa utapeleka kule kule kule. Kweli nilikumbuka. Da. Hivi kuna mtu kaja hapa. Anasema kwamba na binti wake. Anasema kwamba umempa mimba binti wake.
Baba, mimi nimpe nani ujauzito?
Ah, wewe ndio mwenye kujua kama umempa mtu ujauzito au la.
Mimi siwezi kumpa mwanamke ujauzito alafu nisikwambie babangu. Alafu najua mwanamke aliyekwambia mambo hayo.
Nani?
Si huyu binti malaya hapa mtaani kwetu huyu.
Huyo huyo babake mfupi bila kitumbo tumbo kidogo.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Hivi mimi huyo binti ananitafutia nini?
Kwa nini bwana?
Kwa sababu kuna siku mimi kanifuata, nilikuwa maskani na washikaji zangu nimekaa. Kanifuata huyo baba ananipigia magoti, ananiambia, "Oh mwanangu, naomba kubali mimba ni ya kwako."
Churo.
Nikamwambia, "Mzee, mimi nakubalije mimba sio ya kwangu?"
Uchimvi mwanangu kupigia magoti mtu mzima kama yule uchimvi, kwa nataka kukuroga.
Na kila mtu anamjua yule mtoto hapa mtaani, yule mtoto baba ni malaya.
Mimi nilimwambia yule mzee anapelekwa tu yule, hajui mtu alompa mimba hajui. Kaja hapa wangu wangu.
Mimi yule mzee mimi sijui ananitafutia nini lakini.
Ni mafuku zile kwa mbali. Nilipokuwa kijana nilikuwa matata sana.
Hivi angekukuta kipindi hicho kwa kijana.
Sana. Angechukua gipa gipa chali alafu ndeza. Hana adabu bwana. Kani udhi kweli kweli hapa. Kani haribia siku bure. Ah, mpuzi sana. Hafai.
Unajua mimi ndo nimesoma Makerere pale na Mwalimu Nyerere. Mimi nimesoma Makerere pale.
Uganda. Uganda?
Achana na Uganda, hii Makerere ya Tanzania.
Aha.
Mimi nimesoma. Ni Gongo la Mboto eh?
Eh.
Sawa, ndio, ni huko huko. Ilikuwa kama kwenye mwaka 76 nimesoma pale, mimi nilikuwa napiga sana makelele pale.
Kwa una masters wewe?
Ya, mimi na madigri nimepiga makelele pale mpaka wazungu wakatengeneza sentence inaitwa keep quiet.
Oh.
Napiga sana kelele. Kwa hiyo bwana, mwaka 70 hii ni ya kwako au ni ya kwangu?
Jamani, hali zenu, hali zenu.
Ya kwako.
Mama, naomba tangawizi alafu nichanganyie na kahawa kidogo.
Wakati mwalimu ananiambia sasa tunafanyaje kuhusiana na hawa wakoloni, wakoloni wakataka kuipindua Tanzania.
Ndio.
Nikamwambia mwalimu, tulia, usiwe na wasiwasi, niachie mimi.
Mhm.
Mimi nikapigana na wakoloni na nimewaondosha mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Aha.
Mwenyewe.
Mani, naomba mnisikilize kidogo. Mimi kuna kitu kinanikereketa sana kwenye moyo wangu, na hilo jambo linanisumbua.
Ndio.
Na binti yangu yule mtoto wa jirani yangu amemtia mimba. Nikamuuliza binti yangu, unamfahamu aliyokutia mimba hii? Binti yangu akasema naam, namfahamu. Nikamwambia twende nikazungumze naye mimi.
Kaenda mpaka pale. Nenda pale, yule mtoto katoa maneno machafu kabisa. Mimi mpaka nimetokea kabisa kupiga magoti. Anasema magoti kitu gani? Na mimi najua kupiga magoti. Nikaona pale bwana nimeshindwa. Nikaondoka. Binti yangu nikamuuliza swali la pili. Unajua wazazi wake wanapokaa? Akasema napafahamu. Twende nipeleke kwa babake. Nikaenda. Nikamkuta babake, mjomba wake na ndugu wengine, tukakaa kikao. Nikaelezea jinsi mtoto wao alivyoharibu, alivyomtia mimba mtoto wangu mimi. Pale baba mtu akasema, je, kijana wetu amesemaje? Akasema, nikamwambia amekataa. Akasema, sasa kama amekataa sisi tutafanya nini?
No.
Wewe mzee una akili? Natolewa mimi akili sasa. Binti yako malaya tu na nini? Nikatoka pale nikaaga kwa ndugu zangu. Hapa nilipo sijui nifanye nini, maskini ya Mungu. Maana mpaka sasa hivi na roho inaniuma, nateseka, yani kila nikikaa, yani hali yangu, yani nikifikiria tu pressure inakuja inapanda. Sijui jamani mimi nitafanya nini sasa?
Kanywe pombe fresh isishuke, ishuke. Eh?
Ili swala mnalichukuliaje?
Sio swala masiara hili. Swala zito.
Hivi kwa nini watu wanatia mimba watoto wa watu alafu wanawatelekeza? Kwa nini?
Ushawishi.
Ushawishi.
Nao wakina dada nao wamekuwa wepesi kukubali. Wakisha walaghai tu basi wanakubali haraka haraka.
Yaani wewe unatakaje? Unataka tumfanye kitu gani huyo kijana?
Mimi sijui utafanya nini. Kwa kweli mpaka sasa hivi sijafahamu.
Sawa. Binadamu. Unajua walimwengu bwana wanashindwa hata na ulimwengu wao. Ila mimi nitakusaidia.
Naam.
Endelea kunywa kahawa.
Yaani ndo kunisaidia huko.
Kwa hiyo wakati tunataka kupigana na wale Wajerumani, kwa sababu Wajerumani walikuwa na majini na walikuwa wanaweza kupigana mpaka na malaika Wajerumani. Kwa hiyo unakuta kuna mvua fulani ilinyesha, mvua mabarafu, unakuta mvua inakuja ukubwa kama wa nyumba, mvua. Lakini sisi tulikuwa tunapigana nayo tu.
Nakupa pole Miraji.
Sasa shogangu, ndio hivyo kama nilivyokuambia. Na wewe ndo hali yangu kama hiyo unayoiona. Na yule bwana mimi hata yani sio hata nikwambiaje mwenzako, yani hapa hata sielewi, nimechanganyikiwa yani na matatizo makubwa, yani sio hata nikwambiaje.
Kwa hiyo hadi kufika hapa kwangu nataka nini?
Yaani kiukweli mpaka nafika hapa kwako sijui hata nifanye nini. Yaani hebu naomba tu nishauri rafiki yangu, nifanye nini mimi na hii hali unayoniona nayo.
Kwa maana hiyo shoga yangu umeniamini. Umeona mimi ndo mtu wa kukupa ushauri. Sasa nisikilize. Kwanza mimi nakushangaa. Yaani mwanaume mjua siku ya kwanza, siku ya pili, wiki moja umekuja kumbebea mimba. Ka, unamwamini vipi mwanaume namna hiyo? Yaani umenikera.
Lakini haya mambo yashatokea, tusilaumiane. Mimi nilikuwa nampenda kweli na nilimwamini kwa sababu aliniambia atanilinda.
Atakulinda mwanaume. Kwanza lini? Mwanaume sio ndugu yako. Kwanza nawe uko wapi? Siku hizi kuna mambo kibao kujikinga. Kuna vijiti mama, kuna hiyo kinga, kuna mambo chungu nzima. Wewe uko wapi mpaka unaamua kubeba kiumbe kisichokuwa na baba? Yaani rafiki yangu unajua ni mdogo. Yaani wewe ni binti. Yaani nionage tu kama mimi hapa nilipo. Sasa sikiliza. Ushauri wangu mimi ni mzuri tu, nisipepese. Wala nisikate kona kona, shoga yangu, nisizunguke. Katoe. Ehe.
Nitoe mimba?
Wewe bado binti mdogo. Mimi unaniona hapa nilipo. Sijazaa mtoto huyu wala sijai kutoa mimba. Kazi zangu ni hizo hizo ninazofanya kama unazozijua. Ona jinsi ninavyonawili, ona. Haya ukazae wewe. Si utakuwa mzee kuliko mimi.
Mimi naogopa kwa kweli. Inakuwaje sasa jamani?
Zaa kama unaogopa. Katoe hiyo mimba bwana. Ndiyo ukatoe.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa, ndani ya siku 3 unipe jibu kamili.
Umevamia vamia kunguru hilo, umevamia vamia kunguru hilo, eneo tambawa alifugiki kimbia.
Wanangu, kama nilivyowaambia, mimi nasafiri. Mtu yeyote akija kuwauliza, mwambieni baba amesafiri.
Sawa.
Chochote kitakachotokea, wala msio na wasiwasi.
Sawa.
Haya, kaeni salama eh?
Sawa.
Ona limekukimbia. Tex Nyago Baba Salima zako anafuga njiwa, we umelifuga kunguru, ona limekukimbia.
Mama. Ni Mungu wangu.
Vipi?
Safi.
Mbona asubuhi hivi?
Yaani nimevurugwa, sio hata nikwambieje. Mwenzako siku nimelala. Nimestuka, yani naona malolue si malolue, mauzauza si mauzauza, yani sijui hata nikwambieje.
Mauzauza, maluelue. Mbona sikuelewi? Umebadilika jinsia?
Bora hata ningebadilika hiyo jinsia. Afu mbaya zaidi, asubuhi nimeamka. Yaani sijisikii chochote, yani ile hali ambayo nilikuwa najisikia, sijisikii chochote. Yaani sijui hata ni kitu gani.
Eh? Umetoa shoga yangu?
Mimi sijatoa mimba.
Hebu kwanza. Unataka kuniambia mimba hauna hapo?
Mimi hata sielewi kama ninayo au sina.
Na hujatoa.
Sijui hata imekuwaje.
Mbona maajabu? Sasa hapo mimi shoga yangu nakusaidia nini?
Ndio maana mimi nimeamka tu nimekuja kwako hapa kukuambia, unaniambia unanisaidia nini?
Sasa shoga yangu mambo ya ajabu. Yaani ya mambo sio ya kawaida unayoona wewe. Mimi nakusaidiaje?
Wewe nawe unanivuruga tu hapa sasa.
Sasa unaondokaje tena tujamalizana mimi na wewe?
Mimi nishachanganyikiwa mwenzako wewe.
Pole shoga yangu. Huu mtaa hapana. Yaani mtu amelala na mimba, ameamka na mimba. Wanamuonea wivu, ameamua kubeba mimba yake. Huu mtaa una wachawi kama nini huu? Wangejua mimba yenyewe haina baba ile, ameipata pataje yeye mwenyewe haitaki.
Pole shoga yangu, takuja baadaye. Ah, wakurungwa we. Sijawahi kuyaona hata siku moja.
Tatu hiyo.
Hiyo hapo mzee.
Hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Oho, moja.
Mimi nikwambia Haya.
Hii hapa.
Hiyo hapo.
Oho. Nini? Umoja karata. Joka. Hey! Mwanangu. Watu watoa mate mengi mara kwa mara nini unaumwa?
Yaani sijisikii vizuri baba. Yaani naona kama sijui nashindwa kuelewa yani.
Haya, lakini mimi nikushauri afadhali tuende hospitali tukapime. Kama kuna ugonjwa tuutibu. Tusilee ugonjwa.
Hamna baba, lakini sijui, lakini ila toka jana usiku nilikuwa sijisikii sawa kabisa.
Haya, hiyo hapo nani kisu hiyo kopa. Yaani mimi nazungumza na nivizia. Haya, moja, mbili, acheza.
Ndiyo. Sawa.
Cheza.
Haya, mchezo huko hapo.
8, kisu, 2, tatu, okota tatu pale. Okota tatu.
Sawa mzee. Sawa bana. Nashukuru.
Haya. Haya, mavyambuzi hiyo. Mavyambuzi hiyo.
Mbili hiyo hapo.
2, aya. 1, 2.
Nakupa pole Miraji,
Shokali.
Kama kawa.
Sasa sikia nikupange kitu. Unajua bwana wako snitch sana. Yaani kamgea mimba mtoto wa watu, alafu kamkataa.
Wewe unachokiongea unaelewa mwanangu au unalopoka tu yani umeamua kuongea yani unachanua tu au sio?
Ndio maana nakupanga, achana naye yule. Yule atakuja kupe mimba afu naye akataka kata. Kata kata yani. Kitu kimoja tu sitaki unichome.
Una uhakika kwanza?
Ndio maana nimekuja kukupanga hapa.
Mimi sitakuchoma ila mwanangu kaamua kunya, si ndio? Fresh.
Ndio hivyo kafeli. Hakusema nini? Kwa kuwa na mimi ile afu fresh tu, unajua?
Ah. Kwa nini unanichukuliaje? Unanionaje yani? Labda yani mimi natoka na baharia wako afu nitoke na wewe mwanangu niruke na wewe yani unanionaje yani?
Tulia sasa. Tulia sasa, mbona bwata sasa?
Wewe mshikaji vipi wewe? Mbona utapiga za kishosti nini za kidadadada unanichukulia hizi sio eh?
Unaona ile unabwata nini mpaka watoto wasikie nini?
Sema fresh ni nimekuelewa.
Kwa fresh mimi na tupo kwa mahusiano, au sio?
Eh? Mwanangu hili sijui la wapi hili. Yaani alielewi. Yaani uelewi, yani wewe mtu akikuchana wewe uelewi.
Sema
Mimi wewe nini wewe boya nini wewe unaongea nini wewe hapa?
una wewe umpige nani wewe?
Nitakupiga ndosi mimi.
Mbona bwata bwata sasa, tulia sasa. Kitu kutoka watu wote wasikie huko. Tulia sasa. Yaani punguza mawengi hivyo hivyo yani.
Oya.
Mbona mambo ya ajabu sasa?
Wewe unanizoea eh? Unaita mazoea sio?
Unafeli askari wangu.
Hii.
Miraji, Miraji, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso. Nilikwambia kunguru aligeuki njiwa. Umevamia vamia kunguru hilo, umevamia vamia kunguru hilo, umevamia vamia kunguru hilo, umevamia vamia kunguru hilo.
We vipi wewe? Una shida gani eh? Yaani umefikia hatua unatafuna mkaa? Au una minyoo?
Kwa nini?
Ha!
Nimejikuta tu natafuna.
Si uende hospitali huko ukapime? Eh? Shida yenu ni hiyo ya kutafuna tafuna miwali ovyo hiyo, michele mnatafuna tafuna tu ovyo. Mwisho wa siku ndio haya. Hebu toka nenda huko jikoni.
Mimi nitakuwa na minyoo.
Toka bwana. Toka uende.
Jiko la mkasi liko ndani.
Angalia huko huko bwana.
Nakupa pole Miraji kwa hayo yaliyokukuta, ama kweli mfamaji.
Saizi dokta.
Oh, safi. Habari yako?
Salama.
Okay. Si karibu sana. Nenda kaniletee mkojo.
Sawa.
Aise. Ule mkojo wa kwako?
Ni wa kwangu dokta.
Ni wa kwako kweli?
Kwani kuna tatizo?
Oh.
Vipi dokta? Kuna tatizo?
Hapana. Hebu nenda kaniletee mkojo mwingine. Kaniletee mkojo mwingine.
Dokta.
Ah. Mkojo wako?
Huu ni wa kwangu.
Okay. Wa kwako mwenyewe?
Huu ni wa kwangu kabisa dokta.
Okay, sawa. Sawa. Jamani, maajabu gani haya? Vipimo vibovu. Au yule bwana amemkuta kweli? Mbona maajabu ya dunia haya? Ha? Wewe. Hii ajabu kabisa. Lakini hapana, itakuwa majibu yake. Haya yatakuwa ndiyo majibu yake. Huyu bwana positive. Positive. Ajabu haya. Ngoja kapambane huko huko. Okay. Okay, sawa. Okay ndugu. Majibu yako ni tayari, na kwa mujibu maelezo ulivyomwelekeza kule daktari, na kwa mujibu ya vipimo vyangu nilivyokupima cha awamu ya kwanza na ya pili, vyote vimeonyesha mwanaume wewe ni mjamzito. Ni mjamzito, tena mjamzito wa miezi 2.
Dokta, hebu ngoja kwanza. Hivi wewe na taaluma yako na udaktari uliosomea miaka 5, hivi kweli unaamua kuja kunizalilisha mwanaume mwenzako, kuniambia mimi ni mjamzito?
Hii ni PhD. Nimesoma miaka 8 udaktari. Sawa, mimi ni mtaalamu, utakiwa kubishana na mtaalamu.
Dokta, naomba unisikilize. Kiuhalisia, kiubinadamu, huko ni kunizalilisha.
Mkojo ni wa kwako sio wa kwako?
Naomba twende taratibu dokta. Huko ni kunizalilisha. Kwa sababu kisheria mimi naweza kukushtaki. Mimi mtu mpaka apate mimba amelala na mtu. Mimi nimelala na nani dokta?
Naomba unisikilize kitu kimoja cha kukushauri. Urudi kule kwa daktari ambaye alikuelekeza uje kwangu mimi mtaalamu, sawa? Halafu atakushauri kama utailea mimba yako miezi 9 mpaka utakavyozaa, sawa? Au atakushauri kwamba utoe, sawa? Na kama utaamua wewe kukaa na hiyo mimba mpaka utakavyozaa.
Naomba tusikilizane dokta. Una udaktari gani wewe? Mnajifanya mnasaidia watu kumbe ndio mashetani wakubwa. Mnakuja mnaua watu tu. Mimi mwanaume na akili zangu timamu unaniambia nina mimba. Mimi nimelala na nani? Sikiliza dokta, naomba tuheshimiane. Sawa? Naomba tuheshimiane. Hiyo dharau ya kuniambia mimi ni mjamzito kuanzia leo mwanzo na mwisho. Tena ukome kabisa. Daktari gani ambaye hujielewi? Hujui hata taaluma yako.
Ila usisahau kula kula mkaa, udongo nini na maembe atakusaidia. Una mimba wewe? Kata mimba wewe. Mimba kati ya kwako.
Nakupa pole Miraji kwayo yaliyokukuta, ama kweli mfamaji haishi kutapatapa. Kama ungenisikiliza yote yasingekukuta. Hilo kunguru la Zanzibar ndiyo limekupurusa. Kamishna Di Mateo. Milaji, Milaji, mjomba Nyoso, mjomba.
Ndio hivyo bwana. Haya, mwanangu ndio huyo.
Ndio huyo mwanao eh?
Haya.
Matatizo ya huyu mwanao. Huyu mwanao huyu kamtia mtoto wa kike wa mtu mimba. Sasa yule mwenyewe kakasirika baada huyu kumtukana matusi yule mzazi wa mtoto wa kike. Ule mzazi wa kiume kachukia sana, kasema basi kama imefikia hivi unanitukana na mimi nimekueleza maneno ya ukweli, mimi namshtakia Mwenyezi Mungu.
Oh oh. Da.
Ye, huyo mzazi alifika kwako wewe,
Alikuja.
ikawaje?
Nilimfukuza tu.
Ulimfukuza pia kwa maudhi pia.
Unajua tena nilimfukuza tu.
Sasa yule mwenyewe kakasirika, kamshtakia Mwenyezi Mungu, na mtoto mwenyewe huyu tayari kashamwachia maneno kwa Mwenyezi Mungu kwamba aadhibike mtoto wako wa kiume huyu.
Lakini mtaalamu, sisi ndo maana tumekuja kwako. Tunaamini unaweza kutusaidia. Lakini pia baba, mimi yule baba namjua. Yule baba hawezi kutusaidia.
Sasa itabidi tuende tukamwombe radhi tu.
Haiwezekani, mtaalamu tusaidie. Hii mimba hata ihamie kwa baba. Mimi nateseka jamani.
Sasa itamiaje kwangu? Afadhali baki hapa hapo tu, hata operation twende itatoka tu. Fungua tu, hamna wasiwasi.
Ah, baba hapana. Hapana, yani mtaalamu tusaidie. Hii mimba baba hata ibebe kichwani jamani.
Mimi mwenyewe
Kwani mimi nilikuwepo katika shughuli zenu bwana, mlikuwa nyewe wenyewe bwana, msinitie kwenye nani hapa. Ah, vipi bwana?
mimi msaada wowote wa kuwapa tena sina zaidi ya uliotizama. Lazima mrejee kwa muhusika, baba wa mtoto wa kike, mkamuombe radhi.
Itabidi twende.
Hawezi
Itabidi twende
Ndio
kutusaidia
mwanangu.
maamuzi yaliyoko hapa.
yule.
Kamuombeni radhi, msikatae kabla ya mkufika. Nenda na baba yako mpaka kwa muhusika, naye akamuone mzazi mwenzie, wazungumze na wewe ukiri.
Mateso gani sasa?
Umetaka wewe mwanangu, twende sasa kwa yule baba.
Baba.
Na huyo dalili
Nini tena?
Ah, baba.
zote zinaonekana.
Sasa nini tena?
Nasikia mtoto anarusha mateke.
Ndio kawaida, ndio kawaida eh. Sasa sisi lama anakuwa huyo. Twende mwanangu, twende.
Mtaalamu tusaidie, mtaalamu.
Haitawezekana kwa sababu yule kamshtakia Mwenyezi Mungu, na kama kamshtakia Mwenyezi Mungu, shauri kwanza urudi kwake mumuombe radhi.
Mimi nakaa hapa hapa, mtaalamu tusaidie bwana.
Hapa sio kwetu mwanangu, hebu tuondoke mwanangu.
Mimi nateseka jamani.
Tafadhali mwanangu, tuondoke. Tuondoke baba, tuondoke.
Mimi sina namna ya kuwasaidia hapa.
Kisha sema hata kilala, twende kwa yule mzee.
Mrudi kwa muhusika uliomtukana,
Kabisa twende mwanangu. Inuka, jitahidi. Jitahidi twende mwanangu.
kwa baba mtoto wa kike uliomtukana, rudi huko huko ukamwombe.
Nakupa pole Miraji kwayo yaliyokukuta, ama kweli mfamaji haishi kutapatapa. Kama ungenisikiliza.
Unaenda wapi?
Naenda kwa Nancy.
Ukafanya nini kule sasa? Eh? Mimi nakushughulikia hapa, wewe unataka kwenda kwa Nancy kufanya nini?
Baba, mimi sioni kama unahangaika. Yaani wewe asubuhi kumekucha wewe ndio umeamka umekaa hapa. Yaani ungekuwa kunihangaikia ungekuta ushaenda kuhangaika. Mimi baba nafedheheka mtaani huko kote.
Nimeangalia waganga wangapi nimetembelea kule, wananiambia mambo haya hayawezekani. Ndio nafikiria hapa nilipo nitakwenda kwa nani atusaidie.
Baba, mimi nimeamua niende nikaongee na Nancy. Huu mzigo mimi siwezi kuendelea kubeba.
Wewe ukienda hapo yule mzee unamjua atakumaliza yule.
Bora nimalize baba.
Wewe nani? Wewe. Sasa unakwenda wapi huko? Mtoto ana akili kweli? Eh? Kaenda kweli kumbe? Watu wa siku hizi wakoje hawa jamani? Hawasikii.
Nakupa pole Miraji kwa hayo yaliyokukuta, ama kweli mfamaji haishi kutapatapa. Kama ungenisikiliza yote yasingekukuta. Hilo kunguru la Zanzibar ndiyo limekupurusa. Kamishna Di Mateo. Milaji, Milaji, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, nilikwambia kunguru aligeuki njiwa, au kunisikia, ona limekukimbia. Kambonde Mtumbira. Nilikwambia kunguru aligeuki njiwa, au kunisikia, ona limekukimbia. Milaji, Milaji, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso,
Ah! Umependeza kweli.
Nancy, nimekuja mpenzi wangu tuyaongee haya yaishe. Mimi nateseka mwenzio. Tafadhali, hichi ulichonifanyia wewe na babako naomba ukirudishe kwako mpaka pale utakapojifungua.
Wewe ishia hapo hapo. Irudi kwa nani? Mimi ndo nilokupa hiyo mimba. Alokupa hiyo mimba nenda kamwambia aichukue hiyo mimba.
Lakini ndio maana nimekuja nikuombe msamaha yaishe Nancy. Naomba unisamehe, mimi mwenzio nimekosa, nakuomba. Nateseka mwenzio, ona Nancy ninavyoteseka. Nateseka mwenzio, nihurumie.
Leo ndo nakumbuka hilo. Kwa ulichokifanya wewe, wewe nilijali wewe Steve, si ndio? Wewe ilijali wewe. Kutongoza watu na kuwakataa wewe. Kukataa mimba zako wewe. Haya leo ulijali wako umeishia wapi kuja kubeba tumbo hilo?
Nancy, mimi siwezi kuondoka. Naomba
Naomba unyanyuke ondoka. Nenda Steve. Naomba nyanyuka ondoka.
mimi naenda wapi na hili tumbo? Mimi nadhalilika mtaani huko, naonekana kituko Nancy. Amen Nancy.
Steve, naomba unyanyuke. Nikimwita baba ndani. Baba Steve nyanyuka. Alokupa hiyo mimba na wewe ndio utapeleka.
Nancy.
Huo mzigo peleka. Nyanyuka nenda. Nenda. Toka nenda peleka kwa alokupa mimba. Baba,
Naam.
hebu naomba uniambie kitu. Unajua mimi sielewi kabisa haya mambo yanayoendelea hapa nyumbani.
Usio na wasiwasi, ondoa hofu.
Yaani hapo unaponiambia nisiwe na hofu, mimi ndo unaniacha kabisa njia panda, maana hakuna nalolielewa hata kidogo.
Haya mambo nimeyafanya mimi, ila usimwambie mtu yeyote. Yaani wewe unasikia, hata mtu akija kuniuliza mwambie mimi sipo.
Kumbe haya mambo umeyafanya wewe.
Ndiyo, ila usimwambie mtu yeyote.
Sawa.
Basi ndio akawa hivyo. Nimehangaika. Nimehangaika kweli kweli. Na kila ninapotizama anaonekana yule mzee yule.
Wamekufikisha nani hizo taarifa?
Mimi waganga chungu mzima nimefanya kufuru ya kutosha. Nimekwenda kila aina ya mganga mimi nakwambia. Kila kiangaliwa ni yeye tu.
Hakuna mwingine.
Hivi inawezekana kweli?
Ndio huyo aje huyo.
Kumbe ni kweli eh?
Na mtoto anacheza vile tumboni.
Unajua mambo nilikuwa naona kwenye movie tu haya.
Sasa jione kwa macho yako ndio yale yanakwenda.
Mimi sina Nigeria kabisa hii. Kumbe hata kwetu yapo.
Tena mno. Yapo na kubaki.
Sasa wewe niachie mimi ile swala. Nitalimaliza.
Haya, nakuachia. Sawa bwana. Ngoja nikamsaidie.
Nitalifanyia kazi.
Ni sawa, ngoja nikamsaidie. Livalie njuga bwana. Sawa sawa.
Usijali, usijali. Si hatari kabisa hii. Ah, binti. Marhaba, ujambo? Ah, babako yupo nyumbani?
Hayupo.
Ameelekea wapi?
Sifahamu, lakini ametoka, hayupo.
Sawa. Ah, wewe si ndo uliokuwa na mahusiano na yule kijana eh?
Kijana yupo?
Yule alio mwenye aliopewa mwenye ujauzito mwenye tumbo yule.
Nilikuwa na mahusiano naye lakini sasa hivi sipo naye.
Sawa. Hebu niibie siri kidogo. Mlimfanya nini yule kijana mpaka akawa katika hali hiyo?
Mimi sijui.
Usinifiche.
Sijui, sina nalolifahamu.
Mnajua kwamba mmefanya makosa. Japokuwa serikali haitambui kwamba kuna mambo ya ushirikina haitambui.
Mimi sina nalolifahamu. Alafu nilikuwa naomba tu haya mambo mimi msinishirikishe kabisa, maana sina nalolifahamu na sijui chochote.
Bwana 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 bwana. Jamhuri kifahamu, mtakuwa kwenye majanga nyinyi. Oho. Tumbo, mtoto wa kiume. Pana kuna namna.
Hodi. Hodi. Wenyewe. Hodi.
Karibu. Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba.
Huyu ndo mtoto yule mzee.
Ah. Mzee yupo ndani?
Mzee
Namaanisha baba yako.
hayupo.
Amekwambia atarudi saa ngapi?
Sijajua atarudi saa ngapi lakini katoka, hayupo.
Haya. Asante.
Haya.
Huyu babake yupo ndani lakini katudanganya tu. Hataki kusema kweli.
Mzee Gide.
Karibu, karibu.
Asante, asante sana. Ah, sasa Mzee Gide, mimi nimekuja na jambo moja. Nilikuwa nakuhitaji kesho nyumbani.
Kufanya nini?
Ah, wewe ukija kule ndo utajua.
Shajua, siji.
Mzee Gide, ukiona mimi mpaka nimefika hapa, ujue kuna tatizo. Na laiti ingekuwa tatizo la kawaida basi mimi hapa usingeniona, ningetuma barua tu ije. Kwa heshima ya mimi mwenyekiti na kuhitaji kule nyumbani.
Haya, nenda, nitakuja.
Uje mzee Gide. Wazee zangu, mimi nimewasikiliza pande zote mbili. Mzee Gide, mimi ningependa wasamehe, msamehe kijana wetu na pia yule mzee pale, ili furaha iendelee na amani irudi kabisa. Kama kuna mambo yale ya wazee wazee, saidie, muyaongee, muyamalize, mwafaka ufike.
Kweli kabisa mzee mwenzangu. Amesema mjumbe maneno ya maana sana. Kwa heshima na taadhima sisi tunakuomba, tuko chini ya miguu yako mzee mwenzangu, msamehe huyu mtoto wa kiume kuwa mjamzito haipendezi. Sasa atajifungulia wapi mzee mwenzangu? Tusamehe baba. Kama tumeteleza mahala tuambie tu. Mmoja wa Waswahili amesema kuteleza si kuanguka. Na sisi tumeteleza. Hatujaanguka bado. Tuinue ndugu zako. Mzee wangu, mtoto wa kiume huyu. Atajifungulia wapi na ujauzito mzee mwenzangu? Nakuomba. Tumekosa. Tuko chini ya miguu yako. Hata kale kashamba mimi nitauza nikulipe nusu ya pesa yote unayotaka. Kama tulifanya yote yale yamepita, tusahau yaliyopita, tugange yajayo mzee mwenzangu.
Hii mnabembeleza? Huyu mtu wa kumchana ukweli tu mwanangu. Huyu kazingua ile ile mwanangu. Huyu mzee mwanga. Yaani katoa mimba hapa kapeleka pale. Alafu sio poa wala nini. Mimi nikumind kishenzi yani. Katoa mimba pale kaweka pale.
We binti, upo kwa mjumbe hapa.
Wewe tulia wewe, mimi naongea hapa HK. Kwa hiyo kama mjumbe
Kaa kimya, ongea kistaarabu.
wewe kelele hapa HK naongea, unataka kusema nini wewe? Unadhani mimi nafurahi na naona baridi tu?
Basi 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 mwanangu.
Mimi bwanangu anateseka, mimi na miss bwanangu afu nashindwa kufanya mambo yangu mimi hapa ya msingi.
Binti, kuwa na nidhamu. Mzee wangu, naomba nisikilize mimi. Na imani nimekuja kwa mjumbe ili mradi patikane suluhisho. Naomba msamehe tu mzee mwenzio.
Kabisa.
Msamehe na kijana wako huyu. Ni kweli anateseka. Msamehe bure.
Jamani, kwanza mimi naomba kuuliza, huyu kaka mimba kaitolea wapi? Maana dada mimba, kaka mimba.
We dada wewe. Tena ukome, ukomae, ugeuke Kigoma, sawa eh? Hivi wewe una ukoo gani na hao watu wewe eh? Kazi kushadadia tu ng'ang'a.
Mwenyekiti, mimi na watoto wangu tulizalilika, tulitukanwa, tulinyanyaswa, tukamwachia Mungu na wao wamwachie Mungu.
Sasa mzee mwenzangu tutamwachiaje Mungu namna hii?
Hapana baba, ongea nao mzee.
Tafadhali mzee mwenzangu. Wewe kama ulimshtakia Mungu basi mshtakie tena Mungu amsamehe.
Tafadhali.
Mwambie Mungu tena amsamehe kijana mwenzio. Anakula makaa mzee mwenzangu.
Wanangu, hiki kikao mnakielewa kwanza hiki?
Baba hatukielewi.
Wanakielewa.
Mambo ni meusi, tuondoke, tutapotezea muda tu hapa.
Twendeni, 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 twendeni.
Ondoka.
Jamani msiondoke jamani.
Tafadhali ongea nao.
Tuyamalize jamani, tuyamalize.
Naombeni jamani mnisaidie.
Tulia, tulia, tulia.
Mimi naenda kujifungulia wapi sasa?
Mzee mwenzangu.
Basi tulia, tulia.
Naomba jamani.
Hebu kuwa mpole basi.
Huu mzigo sasa mimi naupeleka wapi jamani?
Tulia, achana nao, achana nao hawa.
Mjumbe ongea naye anaondoka jamani. Baba nani? Baba. Sasa mimi nitaenda kujifungulia wapi?
Mwanangu atakuwa operation tu.
Baba kwa operation hapana. Mjumbe. Baba. Naomba atakaongee naye. Twende baba ukaongee naye.
Nitauza na shamba mwanangu, usijali.
Tuuze baba ile shamba. Hata wale samaki wetu baba tuwauze tu, twende baba.
Subiri kidogo. Mjumbe, tuongozane basi mpaka kwake.
Usijali, tutamuita tena tuongea naye. Yule asiwe na hasira.
Twende sasa hivi mjumbe, mimi naweza kujifungua hata kesho. Mimi naenda kujifungulia wapi mjumbe?
Itatoka tu hali hiyo.
Nakupa pole Miraji kwayo yaliyokukuta, ama kweli mfamaji haishi kutapatapa. Kama ungenisikiliza yote yasingekukuta. Hilo kunguru la Zanzibar ndiyo limekupurusa. Kamishna Di Mateo. Milaji, Milaji, mjomba Nyoso, mjomba Nyoso, Panyoso.